Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nami katika kipindi chako cha TUONGEE Asubuhi. Nimeanza nawe hapo saa 1 na nitakwambia kwa heri saa 3 kamili. Sasa ni mjadala wetu mkuu na ni siku ya amani duniani. Mjadala wetu ni siku ya amani duniani. Dunia kila tarehe 21 inaadhimisha siku ya amani duniani. Sasa sijajua hapa Tanzania jana tumeadhimishaje siku hii na kwenye majukwaa, lakini nimeona wagombea wengi wakitumia majukwaa kunadi amani jana. Inawezekana wenyewe pia walijua kwamba ni siku ya amani. Sasa sijajua kwa upande wako mtazamaji hili unalipa nafasi kiasi gani, lakini sisi kwa kuliona hilo, na ndio maana kuanzia Jumatatu wiki iliyopita mpaka Ijumaa wiki iliyopita ajenda yetu imejikita katika kuangalia swala la amani. Tumeongea mengi tu, mengi tu na tumemaliza, lakini leo tunahitimisha mjadala wetu huo ama ajenda yetu hiyo kwa kuletea mjadala wa siku ya amani duniani. Unafahamu nini kuhusiana na siku ya amani duniani? Je, amani ina faida gani? Ni kwa nini siku hii imewekwa na ina faida gani? Kama hakuna amani, ni madhara gani ambayo yapo? Vijana kama kundi kubwa katika jamii linafanya nini katika kuhakikisha kwamba linaweka amani katika maeneo mbalimbali hususani hapa nchini Tanzania? Bado upo nami Bernard James, wewe ni sehemu ya kipindi kwa kuniandikia ujumbe wako mfupi na namba yangu ni 0763 74 92 86. Mgeni wangu ni nani? Leo nipo na mgeni wangu hapa katika kuhakikisha kwamba tunachambua kwa kina siku ya amani duniani na tutaeleza kwa kina kabisa. Wewe pia unachotakiwa kufanya ni kutazama tu kipindi, kunisikiliza vizuri, na namba yangu ndio hii hapo. Pitisha tu ujumbe, nami nitajitahidi kusoma ujumbe wako kama ulivyouandika. Mgeni wangu ni Bwana David Mashinji. Huu ni nani? Yeye ni mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Wazalendo wilaya ya Ilemela. Mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Wazalendo wilaya ya Ilemela. Ndo kwa siku ya leo nimefanikiwa kuwa naye katika kipindi chako cha TUONGEE Asubuhi. Yeye atatufahamisha kwa kina siku ya amani duniani. Bwana David, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana ndugu Bernard.
Habari za utokapo huko?
Ni njema kabisa.
Kampeni naona zinaendelea vipi huko, zipo salama?
Kampeni ni salama bana, tuko salama nchi yetu.
Nyinyi ni wazalendo bwana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndio.
Tuijue kwa ufupi taasisi ya Wazalendo bwana.
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa ndugu David Mashinji Rafael, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania ya Wazalendo kwa wilaya ya Ilemela. Na taasisi yetu kwa ufupi ni taasisi iliyosajiliwa na serikali, lakini pia inafanya kazi za kijamii kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, idara mbalimbali za kiserikali katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumefanya ya kufanya katika masuala mazima ya kuelimisha umuhimu wa utunzaji wa mazingira, kutoa msaada wa kisheria, lakini pia masuala mazima ya upandaji wa miti tulishiriki kusapoti, kushirikiana na wadau wengine tuliweza kutoa vifaa vya tehama kwenye hospitali mojawapo hapa mkoa wa Mwanza, hospitali ya Mirongo. Kwa hiyo na mambo mengine mengi. Ndio taasisi yetu ya Tanzania ya Wazalendo. Maana yake uzalendo ni moja kati ya zile tunu 8 za taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunasimama nayo kama wazalendo, lakini pia spiriti hii au muono huu tunalenga tu impact au tuweze kuupeleka kwa kila Mtanzania katika taifa letu.
Sawa. Nakushukuru sana na napenda sana hii title yenu ya uzalendo kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi wanavipigania sana na vililia sana ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na uzalendo na taifa lao. Tena ule uzalendo uliopitiliza kabisa, extreme patriotism ile ya juu zaidi.
Ndio. Yeah.
Sawa. Sasa unaposikia siku ya amani kwa mfano, yani ni kwa nini, yani ni kwa nini lazima tuwe na siku ya amani duniani? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Siku ya amani kwa nini tuwe nayo? Kwa sababu paka imepewa upekee wake wa kuweza kuadhimishwa au kuwakumbusha wanadamu ni kwamba sisi wanadamu Ni viumbe ambao tumeumbwa tukiwa tunatamani au tunaishi kwenye mazingira ya utulivu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuona umuhimu huo na maendeleo ya kisayansi na teknolojia na ushindani uliopo wa mataifa yaliyoendelea au ushindani wa kitaifa na kimataifa, ambapo tunajifunza huko nyuma ukianza miaka 1800 kule kulikuwa kuna the League of Three Empires, baadaye kukaja kukawa kuna Triple Alliance na Triple Entity, baadaye tukaingia kwenye vita kuu ya kwanza ya dunia, baadaye ikaja mkutano wa Versailles Peace Treaty pale Ufaransa, lakini pia baada ya hapo sasa ikaja ikawa kuna organ ilikuwa created ambao ndio Umoja wa Mataifa leo.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na pamoja na hayo mambo ya kuendelea kwa masuala ya msuguano kati ya watu wanaoamini katika mlengo fulani na hawa wanaamini katika mlengo fulani sasa, na mambo mengine tunaita ya arms race, vita ya mashindano ya uzalishaji wa silaha, silaha za maangamizi, silaha za nyuklia, vitu kama hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vinazungumziwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuweza kuhakikisha zinawakumbusha.
Mm.
Umoja wa Mataifa inasimama kama daraja au kama mtukati wa kuweza kumwambia mataifa yanayoamini katika mlengo X kwamba na mlengo Y kwamba hamuhitaji kusuguana kwa kiasi kwamba mnahitaji kuingia kwenye machafuko, bali mnahitaji kuweza kuhakikisha mnafanya shughuli zenu huku mkiangalia amani ya taifa, amani za nchi zenu na amani ya ulimwengu.
Mm.
Kwa sababu gani? Umoja wa Mataifa pia imekuwa ikieleza athari zinazotokea kama amani inakuwa haipo.
Mm.
Athari, wanaoathirika ni watu gani? Wanaathirika binadamu, wanaathirika watoto, wanaathirika wazee, vijana wanaweza wakakimbia huku na kule, lakini wanaathirika. Lakini pia mazingira yanaathirika.
Mm.
Takupa mfano mmoja mdogo.
Ndio, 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 ndio.
Ukiangalia kule Hiroshima na Nagasaki, bomu lile la atomic lilivyoangushwa pale, japokuwa wao wanakuambia lilianguka bahati mbaya.
Ndio, ndio, ndio. Mm. Mhm.
Leo athari za Hiroshima na Nagasaki, wanazaliwa watu ni miaka ya 40, lakini leo miaka ya leo watu wanazaliwa wakiwa vilema, wakiwa ni magoigoi, hawana viungo, hawana, yani ni watu ambao hawawezi kuwa rasilimali au productive kwa nchi.
Mm. Ndio.
Takupa mfano, vita hivi vilivyotokea, watu wamepoteza, nchi imepoteza, nchi zilipoteza, mazingira yaliharibiwa, viumbe maji vilikufa, yote hayo tuna uchumi ulianguka.
Ndio.
Utaangalia athari za vita, kulikuwa kuna decline, anguko la kiuchumi, the Great Economic Depression.
Mm.
Economic Depression iliharibu nini? Iliharibu yale mambo, juhudi za mwanadamu katika mapinduzi ya viwanda viliharibika, watu hawana hela, rasilimali malighafi hazipatikani, watu wakakosa kazi na mambo mengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hawa Umoja wa Mataifa na kampeni yao hii ambayo wamekuja nayo inaitwa Act Now for Peaceful World, kwamba kauli mbiu Act Now for yes, Act Now for Peaceful World, kwamba Act Now for Peaceful World hii ni kampeni ya Umoja wa Mataifa kwamba ni jukumu la kila taifa kuhakikisha wanaamua wao, wanaamua kwa niaba ya wananchi wao kutengeneza mazingira kuifanya dunia iendelee kuwa na amani, na hata zile sehemu ambazo kuna machafuko na mapigano, basi hayo mapigano yaishe.
Mm. Kauli mbiu hiyo ya siku ya amani duniani mwaka huu 2025. Ndio.
Tumeona kule Gaza, tumeona Syria, tumeona sehemu mbalimbali za Mashariki ya Kati, tumeona hapa Kongo, vita Sudani, vita, ndugu mtangazaji na msikilizaji, vita havina macho, na athari za vita huwa zinakwenda mbali na kuigharimu taifa au ulimwengu vizazi hata viwili vitatu baadaye.
Sudani kule. Mm. Mm.
Ndio.
Sawa, nashukuru sana. Lakini kama ulivyosema, of course nilikuwa nakuja kuuliza kwamba ndio, Umoja wa Mataifa una campaign na unasisitiza umuhimu wa amani duniani, lakini bado dunia Inaonekana katika maeneo mengine sio salama. Umetaja kule mashariki ya Kongo, umetaja Syria, umetaja Gaza na maeneo mbalimbali duniani hayapo salama.
Okay. Ndio. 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 Ndio.
Kwa nini?
Sababu za maeneo hayo kutokuwa salama ni sababu mseto, hazifanani.
Ndio, sawa sawa, lakini kwa ujumla tu.
Sababu au vitu vinavyochochea kwa ujumla, yote haya yanasababishwa na binadamu, sisi binadamu.
Ndio,
Na sisi binadamu kwa baadhi yao ni wale viongozi wa mataifa yale.
ndio.
Takupa mfano. Kwa mfano, ukijaribu kuangalia kwamba Mashariki ya Kati miaka ya 90 pale ambapo waziri mkuu wa Israel wakati huo alikuwa anaitwa Yitzhak Rabin.
Mm. Mm.
Rabin pamoja na kipindi hicho akiwepo mwenyekiti wa shirika la ujasusi nani, mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Israel Mossad, wakati huo alikuwa anaitwa Dani Yatom. Walikwenda kufanya mazungumzo kule Al-Kaba, kwamba walikuwa wanalenga kuhakikisha kwamba wanafikia mazungumzo ya amani na kule Syria, lakini pia na nchi Jordan, lakini pia na nchi zinazowazunguka pale.
Mm. Ndio.
Negotiation kwamba waliona hapana, hatuhitaji kwenda kuwa tuna hali ya machafuko wakati wote, tunahitaji tufanye negotiation.
Mm. Ndio.
Lakini sitaki kuzungumza sana katika yale zile nguvu au utashi uliofanywa na kiongozi yule katika kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna maridhiano.
Ndio.
Kuna maridhiano hayakwenda vizuri na yalisababishwa na nani? Na viongozi.
Mm.
Umenielewa? Lakini pia tujaribu kuangalia Kongo. Wanachokipigania ni nini? Yaani causative factor ya mapigano hayo ni nini? Utakuja kugundua kwamba uongozi una changamoto kubwa, kwamba tumekosa viongozi wa mataifa yetu mbalimbali, baadhi yao ambao wamekuwa na uzalendo.
Ndio.
Uzalendo huo ni ile hali si tu ya kujifikiria kiongozi, bali ya kuwafikiria wale wengi ambao hawawezi kusema na dunia ikawaona, wale wanaoishi vijijini, wale ambao wanaishi maisha kawaida, wale ambao wanaishi maisha katika jamii zao.
Mm. Mm. Ndio.
Viongozi hawa wamekuwa wakishiriki katika mambo ambayo ya kujiangalia wao, ya kuangalia namna ambavyo wanaweza wakatengeneza maslahi fulani fulani, lakini kwa maumivu ya wengi.
Sawa.
Ndio,
Asante sana kwa maelezo hayo, lakini inawezekana mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki asijue
ndio.
faida za taifa ama dunia kuwa sehemu ya amani, yani kuwa na amani. Kuna faida zipi za kuwa na amani?
Faida zipo nyingi, na faida cha kwanza, amani.
Mm.
Amani ni mtaji mkubwa sana wa masuala mazima ya uhai wa mwanadamu na maendeleo ya mwanadamu, kitu ambacho mwanadamu kwa karne zote tangu kuumbwa amekuwa akipambana kuyafanya maisha yake yawe bora kuliko jana.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Na mtaji mkubwa inaitwa ni attractive asset au ni asset, amani inapokuwepo katika dunia.
Mm.
Cha kwanza, amani ikiwepo, shughuli za uzalishaji zitaendelea.
Ndio.
Kwa maana gani uzalishaji? Ili kusudi mwanadamu uweze kufanikiwa, lazima uweze kuwa na uweze kuuza bidhaa.
Mm. Ndio.
Isaac Newton aliwahi kusema kwamba in every reaction there is an equal and opposite reaction, kwamba hakuna maendeleo yatakuja bila kulipa gharama.
Ndio.
Sasa ili kusudi taifa letu, mfano kama Tanzania hapa, umeona uwepo wa amani umekuwa ni attractive asset ya wawekezaji, ya uwekezaji mkubwa wa serikali.
Ndio. Sahihi kabisa. Mm.
Serikali imejenga daraja la pale Busisi zaidi ya bilioni 600 zimelala pale, na bilioni 600 zimewekwa kwa sababu ya amani iliyopo, ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali ina create link Na inawezesha usafirishaji wa watu, mizigo na biashara kwenda nchini hapa na nchi jirani.
Mm. Ndio.
Ukijaribu kuangalia SGR, ni muundombinu wa kisasa kabisa wa reli umejengwa kwa sababu nchi yetu ina amani. Lakini pia angalia shughuli za uzalishaji, utalii.
Ndio.
Leo kaka Bernard, kuna flock, yani ninavyosemea flock ni mafuriko ya watalii katika hifadhi zetu, katika maeneo yetu ya vivutio.
Ndio.
Watalii mbalimbali wamekuwa wakija hapa, wanaleta fedha za kigeni, tunadumisha mahusiano. Ni kwa sababu gani? Ya mtaji mkubwa wa amani iliyopo katika nchi yetu.
Wa amani.
Kwa hiyo fakta mojawapo kubwa ya kuwafanya watu waweze kuendelea, waweze kuzaliana. Ukiangalia pia sehemu ambapo kuna amani, hata ile birth rate, hali ya watu kuongezeko la watu huwa linakuwepo.
Linakuwa ni kubwa.
Kwa sababu gani? Watu wanapata mahitaji yao muhimu, watu wanapata matibabu, wanapata makazi yao vizuri, hawahamihami kwa sababu ya uwepo wa amani. Lakini kubwa kabisa ni jambo ambalo linachochea uwepo wa amani, unachochea mambo mengi, unachochea mshikamano wa raia.
Ndio.
Raia tunafahamu amani inapokuwepo mshikamano unaongezeka. Kwa hiyo yanakuwepo mwingiliano ambao mwisho wa siku unaleta tija kwa wananchi, raia kwa ujumla na taifa letu kwa ujumla.
Ndio.
Ndio.
Sawa, mtazamaji, nipo na Bwana David Mashinji, yeye ni mwenyekiti wa taasisi ya Tanzania Wazalendo wilaya ya Ilemela, na kikubwa zaidi ambacho kimetufanya sisi tukamwalika hapa ni kuangalia siku ya amani duniani ambayo huadhimishwa tarehe 21 Septemba kila mwaka, na tukaangalia kwa hapa nyumbani Tanzania, je, tunafanya nini katika kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuwepo? Na ndio maana nikamwalika hapa kuja kutupatia majibu ya kina. Wewe ni sehemu ya kipindi hiki, tuandikie ujumbe wako mfupi na namba yetu ni 0763 74 92 86. Niandikie ujumbe wako mfupi ukiniambia jina lako ni nani na upo wapi, nami nitausoma ujumbe wako. Sasa vijana hawaachwi nyuma kwenye swala la amani.
Ndio.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 hapa nchini Tanzania, bado kundi kubwa ni vijana.
Ndio.
Na kuna mwanasiasa mmoja aliwahi kusema kwamba vijana wasipopewa ajira, ili inawezekana likawa bomu ambalo siku moja linaweza likalipuka na likawa shida kubwa sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa nini tunahusisha vijana na amani nchini Tanzania?
Asante ndugu mtangazaji, na mimi nitaizungumza kwa maneno ambayo msikilizaji wetu kama ana nia ya kuelewa atatuelewa.
Ndio.
Na hii nizungumze kwa umakini sana, kwa uzalendo na wivu mkubwa kama Mtanzania na kama kijana anayetoka taasisi ya Tanzania ya Wazalendo.
Ndio.
Iko hivi, vijana ni kundi kubwa, na vijana kwa wengi wetu, wengi wamekuwa wameidentify au wameainisha changamoto zao, kwamba changamoto kubwa zinaonekana kuwa ni ajira, changamoto kubwa zimeonekana kuwa ni uwepo hali ngumu ya maisha.
Ndio. Ndio.
Na nitaizungumza hivi kama ushauri kwa ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji kwamba kuna bwana mmoja ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya afya ya akili anaitwa Rollo May. Kwenye kitabu chake kinaitwa Man's Search for Himself ameainisha, alisema maneno yafuatayo: the opposite of courage in our society is not fear, is conformity.
Ndio. Conformity, sio fear.
Kwamba sio fear, kwamba adui mkubwa au kinyume cha ujasiri sio uoga, bali ni kuconform. Conformity maana yake ni kujifananisha.
Ndio.
Kujifananisha huku Rollo May ameainisha, anasema kuna watu ambao wao wana conform. Yaani mimi Bernard nataka nifanye ni kuige wewe kwa kila kitu.
Ndio. Ndio.
Sasa hii hapa kundi kubwa la vijana wamekuwa ni watu ambao tumekuwa ni watu ambao tunalalamika kwa kitu tunakiita ni external forces, kwamba sababu za matatizo yetu hatutaki kujiuliza wenyewe, bali tumekuwa tuna kasumba ya kuwatafuta watu wa kuwatupia Lawama.
Ndio.
Na tumekuwa ni watu ambao tuna maneno ambayo hayawezi kuwa proven kisayansi.
Ndio.
Kwa mfano, kuna watu wanasema sisi vijana tumerogwa. Mtu anapoona maisha yake hayaendi anasema tumerogwa.
Ndio.
Lakini nikikuuliza hiyo nguvu uchawi huo kama ni kwa SI unit, unaweza ukaniambia SI unit au kipimo cha uchawi kwamba vijana tumerogwa ni upi? Ni vitu ambavyo haviwezi kuwa proven. Kuna watu vijana ambao yeye hajafanya wajibu wake ila anakwenda kulaumu mwingine.
Ni kweli.
Nitazungumza pale pale, kuna mtu mmoja mshindi wa Nobel Prize alikuwa anaitwa Dr.
Ndio.
Albert Schweitzer. Aliulizwa swali huyu mshindi wa Nobel Prize kwamba what is the problem of men, young men these days?
Ndio.
Alipause kidogo, tatizo la vijana wa sasa hivi tuna shida gani?
Tatizo la vijana wa sasa ni lipi? Ndio. Ndio.
Kwa nini tumekuwa kuna yale mambo mengi tunatupiwa vijana?
Ndio.
Na lilikuja ni baada ya kuona kwamba kwa nini vijana wengi ni watu ambao hivyo wanapenda kuiga.
Ndio.
Akiona mtu kavaa kaunda suti nyeusi na kidude fulani kinembo cha taifa hapa leo, anatamani kuwa naye ni mtu wa system. Akiona mtu fulani anapiga hela kwa usanii, utaona vijana wote wanasuka rasi kama Balotelli.
Ndio.
Akiona mtu kwamba leo jamaa ana drive gari zuri, atataka na yeye afanye chochote anachoweza kufanya, hata kama ni kuhatarisha maisha ya watu au kufanya biashara haramu, ili mradi tu afike kule.
Ndio.
Hiki ndicho alichokizungumza Dr. Rollo May kwamba the opposite of courage in our society is not fear but it's to conform. Na huyu Dr. Albert Schweitzer, nimrudishe ndugu mtazamaji, alivyoulizwa lile swali, what's the wrong with young men these days, alisema kwamba men simply don't think.
Ndio.
Aliwaambia vijana wa siku hizi hawafikirii.
Hawafikirii. Ehe.
Hawafikirii. Utasema kwamba kufikiria ni nini?
Ndio. Na mimi nitakuuliza labda
Kufikiria maana yake ni as you think so shall you become. Katika dunia hii, ndugu mtangazaji, wanazuoni wa masuala ya kiimani, maendeleo na teknolojia wamepishana katika muono mbalimbali, lakini katika swala zima la notion kwamba unavyowaza ndivyo utakavyokuwa, aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo.
Ndio. Ndio.
Hichi ndicho kitu ambacho kimewafanya vijana wengi kuto kuona mema yaliyo katika yanayowazunguka kwa sababu hawajawa na muono fulani. Kwa mfano, watu wengi wanataka maendeleo.
Ndio. Na hakuna asiyetaka maendeleo.
Huyu Dr. Albert Schweitzer amedefine maendeleo kwamba ni success. Amesema kwamba is the progressive realization of a worthy ideal. Ni successful realization of a worthy ideal, kwamba ni ile hali ambapo wewe Bernard, mimi David Mashinji ninaelewa kusudi la mimi kuwepo duniani.
Na kwamba Ndio. Okay.
Ni ile hali ya vijana, sisi tunahitaji kuelewa kusudi la kuwepo duniani kabla hatujalaumu serikali, kabla hatujalaumu uongozi, kabla hatujalaumu mazingira yetu. Tunahitaji kwanza tuelewe maendeleo ni nini. Na wengi kuna kauli ile ya kutafuta maokoto, lakini Bernard, nakuambia duniani labda wale wanaochapisha hela, lakini wengine wote tuliobaki tunatakiwa to earn money.
Ndio. Ndio.
Kuna tofauti kati ya ku make money na ku earn money.
Na ku earn money.
When you earn money, you need to be successful.
Ndio.
Na success ni nini? Ni pale ambapo unatambua lile lengo au kusudi la wewe kuwepo duniani, passion ya kile unachotamani.
Ndio.
Kwa mfano, ili uweze ku earn money, lazima kama ni mwalimu uuze service ya kufundisha somo la hisabati English katika shule za serikali au binafsi.
Ndio. Ndio.
Ili earn money as a doctor, lazima uwe umetupa miaka ya kutosha zaidi ya 6 au ya kutosha uweze kupata ile leseni ya kuweza kutibu.
Ndio.
Ili u earn money kama dereva, lazima uende driving school, NIT wapi huko, uweze kupata leseni na vyeti, uweze kupata ajira. Ili uweze ku earn money, lazima uwekeze katika masuala ya uvuvi, uchimbaji na vitu vingine.
Ndio.
The rest we earn money. Sasa successful vijana sisi lazima tuanze kwanza na kujiuliza sisi tunafikiria nini. Ukifikiria kwamba wewe ni maskini, utakuwa maskini. Kwa sababu gani? Akili ya mwanadamu ni kama shamba. Shamba huwa aliamui nini kitaota, ila huwa ni maamuzi ya mpanzi anataka kupanda nini.
Ndio. Ndio.
Ukipanda dark shade seeds, ni mmea wa sumu huo ya hatari katika shamba, Dark shade hiyo seeds zitaota, zitazalisha sumu. Ukipanda mbegu ya mahindi katika shamba utapanda.
Ndio.
Kwa hiyo kile unachokiweka katika moyo wako au unachokitamani na kukifikiria ndio kitadetermine maisha yako yaweje. Mwalimu Nyerere, nitaibaka point yangu kwa engo ya Mwalimu Nyerere.
Karibu. Ndio.
Mwalimu Nyerere aliwahi kuzungumza kwamba elimu unayoipata kijana lazima iwe na athari, uwezo wa kubadilisha mazingira yako.
Ndio, karibu. Ndio.
Mwalimu alikuwa ana intend nini baba wa taifa, ambayo mtu unaipata regardless ni elimu kubwa ya kati au nini, lazima iwe na uwezo.
Elimu hiyo ambayo mtu umeipata. Ndio.
Maana yake baba wa taifa alikuwa na project kwamba elimu yako ikuwezeshe kupata nuru, kumlika nuru katika fahamu zako, katika utashi wako, uweze kuona fursa zinazokuzunguka.
Ndio.
Shaban Robert huwa anapenda kumtumia katika kitabu chake na mashairi yake. Aliwahi kusema kwamba elimu isiyomsaidia mtu ni kama ng'ombe anavyochukua ulimi na kulamba puani kisha anarudisha mdomoni.
Ndio.
Kwamba wengi vijana tumekuwa tunahifadhi mambo ambayo dunia haiyahitaji na hayana athari za kutuwezesha sisi kubadilisha maisha yetu kiuchumi, kwa sababu mengi yamekuwa ni mambo ambayo hayana faida. Kwa sababu gani? Isaac Newton alizungumza, huwezi ukapata kitu kama hujalipa gharama.
Huwezi kupata kitu kama hujalipa gharama.
Huwezi ukapata jambo lolote zuri duniani, no sweat without sweating. Huwezi ukapata mafanikio bila kuvuja jasho. Nikwambie tu, hata uhuru tulionao leo katika siku ya amani, niwakumbushe vijana, ni kwa sababu kuna siku moja baba wa taifa aliwahi kutembea kwa mguu kwenda kwenye kikao kuomba na kudai uhuru wa nchi yetu, akakataa kupanda gari. Wazungu wanamuuliza, mbona umekuja unavuja jasho una nani? Akawaambia, nina raha gani ya kupanda gari na wakati nchi yangu bado inagaagaa kwenye utumwa, kwenye ukoloni. Kwa hiyo navyozungumza kwa vijana wetu, tujiulize, je, maendeleo yatakuja kwa sisi kuamka kwetu saa 4, saa 6, unataka chai na chakula ukikute? Je, maendeleo yetu yatakuja kwa kulalamika? Je, maendeleo yetu yatakuja kwa kuwazodoa viongozi na kuwasema? Kwa sababu viongozi, political leaders, wako pale kutengeneza policy, kutengeneza sera, sera za kimaendeleo, sera za kimkakati zitakazoweza kubadilisha maisha ya wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo swala la mapambano ya kubadilisha uchumi wako ni vita ya kijana mmoja mmoja, na lazima tuelewe, tuwe na lugha, nalizungumza ili kwa vijana wenzangu, tuwe na lugha ya uelewa kwamba maendeleo ni gradual, sio maendeleo ni process, sio kitu cha siku moja. Asikudanganye mtu, wala vijana tusitumike kama mtaji wa baadhi ya watu ambao wana nia zao na nchi hii kwa miaka mingi. Lazima tuzungumze, tuelewe kwamba nchi hii imetafutwa na watu wengi, manyemela ingie kwenye machafuko ili waweze kuchuma au kuiba vilivyoko hapa.
Ndio.
Sasa vijana tutaweza kuzuia hili tutakapoelewa kwamba je, kusuka kama Balotelli zile rasi, sisemi ni vibaya, na wewe sio mcheza mpira, kutakufanya uweze kuajiriwa kwenye kampuni ya watu.
Yeah.
Je, wewe kijana mwenzangu ambaye unasoma, mdogo wangu, hiyo hali ya kukaa mazimbo, kukaa gola, na leo unataka kesho ubadilishe maisha yako, tutafika kweli? Je, sisi vijana hali ya kushinda mtandaoni tunatukana kuanzia asubuhi mpaka jioni itatufanya tubadilike? Je, hakuna njia sahihi ya matumizi ya mtandao kukuletea uchumi, kukuletea tija ambayo itakubadilisha kiuchumi? Je, sisi vijana kuanza kusema kauli kwamba hatuendi kutiki Oktoba, kwa sababu ili kusudi pia maendeleo haya yafanyike, lazima tuhakikishe kwamba tunatumia utashi wetu wa kupiga kura ili viongozi watakapoingia madarakani na tukateka advantage ya amani yetu iliyopo, wao na wao kwa hofu utashi wao.
Ndio.
Lazima tujue viongozi wetu au wagombea wetu tunaowasikiliza ni binadamu kama sisi, nchi yao ni hii, na wenyewe ni wanadamu, wanatamani kutenda mambo mema ili kusudi wampendeze Mwenyezi Mungu na waweze kusaidia wananchi. Lengo tunachohitaji ni kutokulaumu sana, tuwape fursa, lakini pia tuwaulize, lakini pia tuwaelekeze, na hawa viongozi wetu tunaotegemea kuwachagua wawe ni watu ambao watatengeneza mazingira rahisi ya kufikiwa na vijana, Vijana watakapokuja na ideas mbalimbali, watakapokuja na mawazo mbalimbali, yumkini unapokuwa kiongozi, nyinyi mnaotafuta viongozi, nizungumza na nyinyi unapokuwa kiongozi lazima uwe na ujue kwamba unatakiwa kusikiliza sana, kwa sababu unaongoza watu wengi.
Ndio. Ndio.
Utengeneze mazingira ya kufikika. Kama kuna mazingira yoyote yanakwamishwa na watu wa pembeni yako wa kutokukufikia, hakikisha unayajua na unayaondoa, ili kusudi uweze kuondoa lawama na uendelee kuifanya jamii ya Kitanzania iendelee kuwa jamii safi. Kwa sababu gani? Ukiwasikiliza vijana na idea zao, wengine wanakuja nazo kwenye mtandao za uwekezaji, za biashara, zitakusaidia wewe unapokwenda bungeni au katika vikao mbalimbali vya kutunga sera, uweze kuzungumza au kuunda mambo ambayo yanagusa vijana kwa ujumla wao. Kama ni kwa masuala ya uchumi wa bluu, tuna maziwa yetu, tuna mito. Vijana, itengenezwe njia gani rahisi ya kuwafanya vijana wakopesheke, wapewe vizimba, wafanyeje? Kama ni masuala ya mamachinga, ni maeneo gani rafiki kwa mamachinga wanaweza wakafanya kazi?
Ndio.
Kwa sababu politician comes from the word, ni mtu unayetengeneza policy, sera za kimaendeleo, sera za kimkakati zitakazofanya kazi kwa manufaa ya wengi.
Sawa, nakushukuru sana Bwana David. Na mtazamaji, nimekaa kimya kuweza kumsikiliza David akieleza mambo ya kina ambayo tunatakiwa tuyazingatie ili kuweza kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa sehemu safi ya amani. Habari za asubuhi
Namshukuru Mungu. Bwana Bernard, habari za hapo studio?
njema. Naomba kufahamu jina lako ni nani na unapiga simu ukiwa wapi? Karibu.
Napiga simu Bwana Ramadhani Ali bin Hamadi, napiga simu hapa nikiwa maeneo ya jiji la Dar es Salaam, Temeke.
Oh, Bwana Ramadhani, habari za siku mbili tatu.
Nzuri ndugu yangu, umeendeleaje hapo?
Hatujambo. Karibu sana kwenye TUONGEE Asubuhi. Tunaangalia siku ya amani duniani.
Kwanza nimpongeze mgeni kadadavua vizuri na tumemwelewa.
Ndio.
Unajua, tusimlaumu mkwezi, nazi ishaliwa na mwezi.
Ndio.
Ili swala la amani ndo injini ya Tanzania. Swala la amani ndo leo hapo mmekaa mnazungumzia amani, mnatupa kudadavua kwa kila jambo, ni kwa sababu ya amani ambao sisi tunatembea tembea katika nchi jirani za wenzetu, unakuta kuna machafuko mpaka unajiuliza hawa watu wanaishi vipi? Kwa hiyo leo Bwana Bernard, nataka nikuulize swali moja ndugu yangu.
Karibu.
Siku ulipoenda kumtaka kumpata shemeji yetu,
Ndio.
walienda ukoo mzima kwenda kumchumbia?
Hapana.
Walienda watu wawili watatu tu, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Nimeuliza swali hilo na maana yangu.
Ndio.
Kuna baadhi ya watu wanataka kuiharibu nchi yetu na kuanza kuwalaumu sana jeshi la polisi.
Ndio.
Leo hii kuna jambo ambalo linaendelea katika mahakama yetu kuu hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Unafikiria kwamba mahakama ikija kusema jamani, wote wafuasi wa chama fulani hicho ingieni wote, kutakuwa na mahakama hapo? Kutakuwa na usikilizaji? Ndio maana kukawa kuna watu ambao wameteuliwa hususan kama mawakili wao au watu baadhi, bana, nyinyi ingieni, wananchi kaeni pembeni, msikilize tu hata majumbani. Lakini mnapokuja kuanza kulazimisha, wewe mtu mwananchi unarusha ngumi kumpiga askari, kwani ukiwepo nyumbani si utasikiliza na utapata taarifa zote, kwa sababu ya vyombo vya habari viko vingi. Kwa jambo la msingi hapa tunazungumzia amani iendelee, tusije tukaanza kulaumu jeshi la polisi. Polisi wako vizuri sana sasa hivi kwa ajili ya kutuliza ghasia na kutuliza amani yetu iendelee kuwepo. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu Watanzania, hakuna kitu chenye faida kubwa kama amani. Na kama wewe huitaki amani, basi hebu toka, nenda nchi jirani za wenzetu, nenda Israeli huko, nenda Somalia, ukaone kwamba ndio unaweza ukajifunza pengine kwamba kumbe amani ni muhimu sana.
Ndio.
Kwa hiyo nawaombeni Watanzania, tudumisheni amani, tukaeni majumbani. Hata hao na mwingine anakwambia tutaenda kulinda kura, piga kura yako tarehe 29 hiyo, urudi nyumbani kwako, katulie, usikilize matokeo. Lakini ukisema kwamba unataka kuandamana, unataka kuandamana, wenzio wana kila kitu, wana pasipoti. Wewe unaosema kwamba unataka kwenda kuandamana, huna pasipoti, huna kitambulisho cha NIDA, huna chochote, utakimbilia wapi? Kwa lazima tufikie hatua tulinde amani. Amani ndio mtaji wa Tanzania. Asubuhi njema, kazi njema.
Asante sana ndugu yangu, nakushukuru sana kwa maoni yako mazuri. Tumsikilize mwingine. Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Ndugu yangu, unaitwa nani na upo wapi? Karibu.
Naitwa Yohana kutoka Segerea.
Yohana kutoka Segerea, nafasi ni yako sasa, karibu.
Asante. Unajua tunapoongelea masuala ya amani,
Ndio.
ya kwanza tujue amani ni nini.
Ndio.
Amani ni nini kwa tafsiri ya kawaida kabisa ni uhasama Bila kuwa na maelewano, sehemu ambayo haina uhasama, haina sehemu yote yenye uhasama, watu wasiokuwa na maelewano, hapo hamna amani.
Ndio.
Kwa kifupi, amani kuwa kuishi bila, yani amani hasa, yani maisha ya kuwa na amani muda wote, kwa kweli kwa binadamu wa kawaida sio hayapo maisha ya hivyo.
Ndio.
Yaani amani ni changamoto, ila kuna amani zinazoongea kama waliopita naongelea mambo ya vita sio na, lakini kule kuna vita na watu wanaishi na wana mali na hela mwenyewe mwambie akienda kwa anakuta watu ni matajiri, mabilionea na nini, ndio hicho kichagua kile. Kwa hiyo sio kwamba watu hawaishi. Isipokuwa hapo nimempenda mgeni alikuwa anaongea vitu akawa anatoa kama takwimu hivi kwamba mtu anaongelea kitu hiki lakini haonyeshi kwa namba. Baadaye naye tena akavurugikiwa akawa anatoa tu takwimu bila namba. Ya watu wameshuka rasta, watu wa mtandaoni, hao wa mtandaoni ni wangapi katika watu wanaohitaji maendeleo nchi hii? Yaani unaongea mtandao, hebu jiulize simu tu ziko ngapi zimesajiliwa TCRA? Sasa hao ndio wanasumbua Tanzania nzima, ndio vijana hao tu unaowaona mtandaoni, waliobaki huko wangapi? Au waliosuka rasta ni wangapi hao? Kwa hiyo yani hiyo numbers ongelea hawa wangapi wameathiri vipi? Lakini kuna watu wamekaa huko vijijini wanapiga kazi kweli kweli. Kuna siku nimeona mkuu wa mkoa mmoja ameongelea pale kwamba kuna kijana mmoja anapiga asubuhi mpaka jioni bustani, yuko vizuri kwa kweli, sio kazi ya mwendi, lakini hakusema yule kijana anayepiga kazi toka asubuhi mpaka jioni mpaka umpumzishe, maisha yake yakoje mpaka sasa hivi, yani yu hali gani, yani kimaisha, kwa sababu wewe unayemtumia huyo anayepiga kazi toka asubuhi mpaka jioni, ukishamuona hivyo sasa inabidi wewe umsaidie sasa kumjenga. Kuna mtu mwingine kweli amezaliwa yeye ni kazi tu, haelewi chochote, yani hata haoni jinsi ya kujihudumia hata yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni wewe kijana, kama wewe uliojitambua hapo, kwa mfano kama wewe unayoyafanya umetengeneza wangapi? Yaani hapa utakuwa kutuonyesha, utakuwa kuonyesha kwamba mtandaoni kuna watu milioni 3, mimi nimetengeneza hawa milioni 1 katika hii karia yangu. Kwa kuwashawishi, kwa kufanya hivi, tupo hapa tunafanya kitu hiki na serikali inawasupport. Hayo ndio mambo tulikuwa tuonyeshe hapo. Ngoja tuongeleze yani vitu tu hewani hewani, hiki kilikuwa toa kwa numbers. Yaani namba ndio kitu ambacho watu wanataka waone. Yaani tusidili sana na vitu vidogo vidogo hivi. Kuna vitu vingine yani haviwezi, yani kama ukorofi hauwezi kuisha duniani. Kwa hiyo tusijaribu yani tujitahidi sana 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 kuonyesha vitu vichache ambavyo vinavuruga, achana navyo hivyo. Huyu Amvita sasa hivi anaongelea kuhusu mahakama, si watu wanapigwa wanafanya nini? Angalia sheria inasema nini? Kwani kuna mtu anazuiliwa kusogea pale? Hamna, anazuiliwa. Ongeka mamaiki nje huko watu wasikilize. Kuna mikutano inafanyika hadi uwanja wa Taifa na watu wanaingia mpaka wanashindwa pa kukaa.
Hivi naruhusiwa kumjibu kidogo?
Kwa hiyo vyote vinawezekana. Yaani ni swala tu la watu kukubali tu. Na watu yani nafikiri mgeni anaelewa, isipokuwa tu awaeleweshe vizuri watu. Yaani tusipende sana kulaumu laumu.
Ya, na ndio maana nachokizungumza hapo ni kwamba tunajaribu kuweka nguvu kwenye hasa watumizi wa mitandao ya jamii, kwa sababu unajua mitandao ya jamii inawezesha inachochea taarifa kwenda kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunavyozungumza lugha ya pamoja au lugha ya jumla, ni kwamba hata katika tafiti kama unaelewa vizuri, kuna qualitative view na quantitative view. Quantitative view ni kwamba tunajaribu kutoa takwimu rasmi, lakini qualitative tunajaribu kuangalia hali ya jamii kwa ujumla wake ikoje. Hivi unaelewa kwamba vita, unaelewa vita vya
Nimependa hiyo unayopenda kuitolea kwamba sawa, kweli unapotoa kujibu vitu vilivyokuwa mtandaoni, ni kama vile jaji ulivyomuona sasa hivi anavyojibu kauli za watu wale waliotoka toka.
mauaji hapo hapo, unaelewa kwamba
Kwa hiyo jaji anasaidia sana yule jaji kuelezea.
ndio.
Kuna kitu kinafanyika kweli ni makosa, lakini wewe kama muelewa, kama wewe njoo kwa Bernard James hapo sasa. Omba kipindi ukitafsiri kile kitu kwamba hao walichokifanya kwa upande huu wako sahihi, kwa upande huu hawakutakiwa kustahili, walitakiwa wachukue busara fulani.
Tutazidi kufanya hivyo.
Unatuliza ile amani na watu wote wanakuwa wamekuelewa.
Asante. Asante, asante, tutazidi kufanya hivyo.
Amina.
Yohana, asante. Nakushukuru sana, na kidogo muda umekimbia sana, labda nukta hii nikupatie. Lakini anaitwa John Micheli Moshi Siha. Kuna watu hawajui pa kuanzia na amani ipo, lakini sio ya kusaka hela, hiyo haipo. Ramadhani, sawa, asante sana Ramadhani Ali. Nafikiri nishaongea na wewe pia, lakini pia anaitwa Eva kutokea Dar es Salaam. Sawa, nimekuona kwa ujumbe wako. Naitwa Sophie kutokea Songea, Bwana Nyanda. Naona nimekuelewa sana. Sawa Jackson, nimekuona pia na wewe pia na ujumbe wako. Sasa Mashinji, hofu yangu ni kwamba muda unakimbia sana, lakini nilitamani sana pia tuongelee
Naam. Okay.
Tufanye nini sasa? Tufanye nini? Tufanye nini?
Okay.
Amani iendelee kuwepo. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru kwa wote walioshiriki kwa simu na jumbe na hata wale walioketi kutusikiliza. Unajua, swala la amani tulionayo tumerithishwa, tumeikuta tulio wengi kutoka kwa waasisi wetu, na kama tumeikuta hatuna budi kuendelea kuilinda.
Ndio. Ndio, kutoka kwa sisi wetu, ndio.
Napenda nimuulize ndugu mtazamaji wetu kwamba hivi bila, kwa mfano ukichukua meli pale bandarini ikiondoka bila kuwa na destination au sehemu ambayo inaelekea, tutachoma mafuta muda na hakuna chochote kitaendelea.
Ndio. Ndio.
Vivyo hivyo na taifa au sisi vijana tukiwa hatujataka kuelewa nia na madhumuni, kujifahamu na kutambua kwa wivu mkubwa bahati na neema tulionayo kuzaliwa katika taifa la Tanzania, ambapo Tanzania naweza nikasema kwamba ni mlima wa makimbilio.
Ndio.
Ni nchi ambayo mataifa mengi yanakuja. Leo hata hapa mjini ukienda Lumumba wapi, kuna watu wa mataifa ya Afrika Magharibi, kuna watu mbalimbali wamekuja, wamewekeza hapa, wametoka walikotoka, wanafanya biashara.
Ndio.
Sasa hiki ni kitu ambacho tunahitaji sana tuongeze ufahamu wetu, na kabla hatujalalamika na kumtupia mtu lawama, tuanze kwanza kujihoji na tuchukue maamuzi thabiti ya kubadilisha mazingira yetu na kujibadilisha wenyewe, na tujibadilishe fikra zetu, tuelewe kwamba maendeleo sio kitu cha siku moja. Wahenga wanasema hata Roma haikujengwa siku moja. Kujitambua na kuwa mtu unaye take initiative. Hata maandiko yanatuambia imani bila matendo imekufa.
Unachukua juhudi na jitihada.
Tusiwe watu wa matamanio mazuri wa good life, alafu tukawa ni watu ambao hatutaki kujishughulisha. Anza na biashara ndogo ndogo ulionayo, anza pale ulipo. Umepata fursa ya ajira, tumia hiyo ajira, uza bidhaa, uza huduma, uza kitu chochote kizuri ambacho ulichonacho kwa halali, uingizie, uinue uchumi wako na utakuta umeinua taifa. Lakini pia nikuulize swali ndugu mtazamaji, hivi ukikaa ukaangalia Afrika Mashariki na Kati, kama unasema Tanzania kinuke, ni nchi gani unaweza ukaishi kwa amani kama unavyoishi Tanzania? Bernard, unatembea January to December, hausimamishwi na polisi kuulizwa karatasi zako, kuulizwa vibali na vitambulisho. Kuna nchi tu hapa Afrika Mashariki ukienda kwa wiki, yani kwa siku unaweza ukasimamishwa mara kadhaa.
Unakaa.
Bernard, nitoe mfano kwa nchi yetu ya Tanzania. Bernard, leseni yangu ya udereva na renew mwakani.
Ndio.
Bernard, sijawahi kupigwa mkeka wowote, sijawahi kung'ang'aniwa leseni yangu, hata kuombwaombwa leseni, na leseni ni miaka mitano mitano.
Ndio.
Hii inaonyesha nini? Kwamba hata vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni watu ambao wanashiriki kuchochea uwepo wa amani na utulivu tunaouona. Swala jingine tukizungumza kwamba kumekuwa kuna matukio ya hapa na pale, nizungumze tu kitu kimoja kwamba kabla hatujanyoshea vidole vyombo na kuwanyoshea vidole watu wengine, tujichunguze sisi wenyewe, kauli tunazozitoa kwa viongozi na vyombo hivyo. Je, approach tunayoitumia hivi, Bernard, kwani Watanzania tumelelewa katika matusi au lugha za vurugu?
Hapana.
Ukiwa na changamoto yako, tafuta lugha nzuri ya kwenda kueleza mamlaka, kuvieleza vyombo, na nina imani kwa utulivu huo ukimweleza mtu yoyote kwa lugha nzuri hitaji lako atakusikiliza. Lakini pia kuhusu nini kifanyike kwa nchi yetu, ni kwamba tunahitaji sasa, nchi yetu ipo katika uchaguzi, tusikilize viongozi wetu, lakini pia tutumie haki yetu ya kikatiba tuweze kuhakikisha kwamba viongozi hawa tunawachagua na viongozi waaminifu kutuletea mabadiliko na maendeleo.
Ndio, tuhitimishe.
Lakini pia tuamini kwamba maendeleo sio ya haraka, maendeleo it's a process. Asanteni kunisikiliza, tuendelee kuilinda amani ya nchi yetu.
Naam, nashukuru sana mtazamaji. Leo kama umegundua, nimetoa nafasi kubwa zaidi kwa Bwana David aweze kueleza, kwa sababu unajua amani ni kitu sensitive sana sana sana. Yohana pamoja na Ramadhani na wengine wote ambao wametuma ujumbe mfupi, mtakubaliana na mimi kwamba amani kitu sensitive. Na ameeleza, mimi juma lililopita Jumatatu mpaka Ijumaa nilikuwa na ajenda ya amani tu, nilikuwa naongelea amani, umuhimu wa amani. Ukitaka kujua kwamba amani ni kitu kizuri, jiulize ni kwa nini, ni kwa nini kwa mfano wanatajwa wanawake Walemavu, wazee na watoto, wagonjwa pia.
Watoto.
Jiulize tu hapo. Sasa wewe mwenyewe pia jiulize katika familia yako yote. Yani kwa mfano hapa kikinuka, yani ikitokea shida, kwa mfano labda ikatokea labda vita kwa mfano, huna mgonjwa, hauna mzee, hakuna mwanamke kwenye familia yenu, hakuna watoto, wataenda wapi? Nafikiri tubaki na swali hilo.
Yeah.
Sawa, mimi nakushukuru sana. Mtazamaji, leo kwenye kipindi nimefurahi sana na nimekuwa na ndugu yangu hapa Bwana David Mashinji ambaye ni mwenyekiti taasisi ya Tanzania Wazalendo wilaya Ilemela.
Asante sana.
Amekuja hapa na ni sehemu yake, wanakuja mara kwa mara hapa kwa ajili ya uchambuzi, na tutakuwa naye pia tukiangalia masuala mazima ya uzalendo kuelekea uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba ambao tutampata rais, mbunge na diwani. Kwa niaba ya Lavet Haguye pamoja na Juliana na wote ambao wameshiriki katika kipindi hiki, David nakushukuru sana. Wakati mwingine karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Jina langu ni Bernard James BJ.
Asante sana.
Asante na tukutakie asubuhi njema.